Na wahusieni ndugu zangu na kujihusia nafsi yangu, tuwe ni wenye kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu. Tuwe ni watiifu, tufuate, tutii, tutende, na yale aliyotukataza tuyaache, tuwe mbali nayo, tuyaepuke. Na hata tukiteleza kama wanadamu, tuwe wepesi wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu awe radhi nasi. Mafanikio ya mwanadamu ya dunia yake na akhera yake yamefungamana na ukaribu wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ukiwa karibu na Mola wako, basi kheri tupu zitakufuata. Hata ile mitihani na balaa na misukosuko pia itakuwa ni kheri kwako, kwa sababu wewe una imani. Wewe ukawa na furaha ya dunia na mafanikio, lakini wewe hamu yako ni kesho yaum alqiyama, kwenye starehe ya milele. Hivyo hata ukipata ile mitihani na balaa na misukosuko, bado inakuwa ni kheri kwako, kwa sababu wewe hamu yako ni kufaulu kule kesho. Unaamini kwamba hata yale ambayo siridhiki nayo katika hii dunia kutokana na uzito wake na ile mitihani, lakini unaamini kwamba si bure, wala ile kusubiri kwako hakupotei, ni ajir na malipo, na hatimaye utakwenda kuingia katika janna yenye starehe zitakusahulisha hata hizo shida za dunia. Kwa hiyo tukitaka kufaulu katika maisha yetu mafupi haya ya dunia na maisha marefu na yasiyokuwa na mwisho kesho fil janna, ni sisi kushikamana na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama unwani ya khutba yetu ya leo, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atuwafikie katika yale tutakayoyazungumza, basi tuwe ni wenye kufuata. Khutba yetu ya leo tuzungumzia a'dham qudwa fi tarikh al-bashariya, mtu aliyekuwa ni kielelezo mkubwa kabisa katika historia ya mwanadamu, si mwingine isipokuwa ni mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Yani mtume sallallahu alayhi wasallam ni kielelezo, ni kiigizo. Ikiwa kila umma basi kiigizo chao ama kielelezo chao ni mtume aliyetumilizwa kwao, kila umma. Na ikiwa leo kila mtu ana role model wake katika maisha yake, basi sisi kama Waislamu role model wetu sisi ni Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na ndiyo aya hii, kutokana na aya hii ndipo tunapoondoka na maudhui hii ya leo iliyo katika Suratul Ahzab aya 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathiran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, hakika mumekuwa na kiigizo chema kwa mtume wenu huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa yoyote anayetaraji kesho, yoyote ambaye anataraji kwamba kuna kesho, siku ambayo ni siku ya hisabu na malipo, yoyote yule ambaye anataraji hilo, basi arudi kumweka mtume sallallahu alaihi wasallam mbele kwenye maisha yake na amfanye kuwa ndiyo kielelezo chake. Sisi wanadamu twaishi, lazima tupate mwongozo.
Kwa ujumla wanadamu sote ni kama tuliopotea ama waliokhasirika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatoa isipokuwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akataka sisi waumini kwenye kuamini kwetu atuletee mtu ambaye atakuwa yeye ndiye leader. Tutamtazama yeye sisi, tumfanye yeye ndiye kielelezo katika maisha yetu yote, kuamka kwako mpaka kulala kwako, kuzaliwa kwako mpaka kufa kwako, kwenye hali yoyote ile Mungu atakayokuweka, ukiwa hali ya uzima, ukiwa hali ya ugonjwa, ukiwa tajiri, ukiwa maskini, kwenye hali zote Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufana na kutosha wewe. Vipi utaamiliana wewe na maisha yako kwenye hali zote zitakazokufika, bal ukiwa katika nyanja yoyote. Waweza ukajiuliza hapo ulipokaa wewe ni nani katika jamii? Wewe ni imamu, basi wewe unatakiwa umwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kama imamu kwa Waislamu, na wewe ufuate mwenendo wake, imamu alikuwa namna gani. Kama mwanasiasa wewe uliochaguliwa na jamii kuongoza, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwanasiasa wa kisampuli gani? Vipi aliweza kufanikisha uongozi wake kwa watu, na vipi alipendwa kiasi cha kwamba mtu yuko tayari kukaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ya Rasulallah, nafsi li nafsika alfida, mimi niko tayari nife hapa kwa ajili yako. Huyo alikuwa ni kiongozi wa kisampuli gani mpaka watu wampende na wako tayari watu wale kusacrifice maisha yao kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kama wewe ni mzazi ndani ya nyumba, basi muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mzazi, vipi aliweza kulea watoto wake, na vipi aliweza kutufundisha jinsi ya kuwalea watoto wetu, na vipi aliweza kuchanganya baina ya kuchunga yale ya adabu na mafunzo yanayofaa kupewa mtoto, na pia bila ya kupoteza ule utoto wa yule mtoto katika kucheza nao, katika kutembea nao, katika kufanya nao mizaha. Yote hayo mweke Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele. Jitazame kama wewe ni mwalimu wa shule yoyote au madrasa yoyote, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwalimu mkubwa. Vipi aliweza kufunza watu kwa kutumia mbinu tofauti tofauti, wakati mwingine kufanya hiwar na watu, wakati mwingine mbinu ya kuuliza maswali, wakati mwingine kwa kutabasamu. Sasa hivi nashuka kwenye gari, rafiki yangu kutoka Oman ananiambia, tafadhali shekhe, kabla hujapanda mimbar, na najua hii ni time yako, hebu pitia hii kidogo uangalie nini kilichotokea. Ni moja katika shule za Mombasa. Mwalimu kampiga mtoto mbao mpaka amemwachia alama kwenye tavu lake, kampiga bakora, na haya maneno anaeleza mtoto mwenyewe, mpaka mkono wake huu hawezi kuinua, na alama ya damu mbaya tayari imesha, sababu mtoto kakosea mtihani. Tatizo ndugu zangu Waislamu, sisi ni Waislamu wa kusema nashhadu an la ilaha illa Allah bila kuelewa maana yake nini. Sisi ni Waislamu wa kusema nashhadu anna Muhammadan Rasulullah bila ya kuelewa tukisema hivyo tumaanisha nini. Ikiwa huku tuambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, basi yatakiwa kweli tuelewe mtume wetu Muhammad ni kielelezo kwenye nyanja zetu zote za kimaisha. Vipi mwalimu upige mtoto mdogo? Dini yetu na mafundisho ya mtume wetu Muhammad, mtoto hupigwa. Mtoto aliye chini ya miaka 7 hupigwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Akafika miaka 7 mtoto kwa jambo adhim la swala ambayo ni ruknu min arkani lislam, Mtume asema muamrisheni aswali, kisha na mumchape kwa kuacha swala. Kwa kuacha swala mumchape, lakini akiwa tayari ana miaka 10. Wewe wamtandika mtoto wa miaka 4 sababu kakosea kwenye kuandika, eti kisha wewe ni mwalimu wasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu kwa hikma yake jalla jalalu hakutuma hata mtume mmoja akawa ni malaika. Mnajua kwa sababu gani? Kusiwe na uzito kwa wanadamu sisi wenye hoja nyingi kwamba vipi awe ni mtume wetu na yeye hayupo kama sisi. Kaletwa mtume mwanadamu, tusiwe na hujja kwamba yale yote aliyoyafanya sisi twaweza kuiga. Ndipo tukaambiwa laqad kana lakum. Mungu asingetaka mtume awe ni kielelezo chetu kama alikuwa ni mtume malaika, manake ni watu wa jinsia mbili tofauti, lakini alimleta mtume mwanadamu akafanya ya ubinadamu ili sisi tuwe ni wenye kumuiga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanya mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni mfano kwetu katika kila jambo. Na kweli kama utafuatilizia seira ya mtume, usisome kama habari ya kujipumbaza, lakini uisome kama wataka kumjua huyu Muhammad ni nani. Basi wallahi katika sera ya mtume sallallahu alaihi wasallam tutapata mifano yote. Na siku zote yule anayekuwa yeye ni kiongozi au ni leader au ni mfano kwa wengine, hatakiwi abakie kwenye kuamrisha watu mazuri bila ya kuwa yeye mwenyewe ni mtenda yale mazuri, na hatakiwi kuwatahadharisha watu mabaya bila ya kuwa yeye ndio wa kwanza kuepuka yale mabaya. Sasa kwenye hili ndilo ambalo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifikia kwenye kilele, sio kwa maneno bali kwa vitendo. Katika vita vya Ahzab alipoamrisha watu wachimbe Khandaq, yeye mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pamoja nao, anachimba pamoja nao, sio kakaa kando aambia watu fanyeni. Kule yeye kuanza na kule yeye kufanya inatosha kuambia watu hivi ndivyo ninavyomtakiwa muwe. Na anapokataza jambo mtume, yeye huwa ni wa kwanza kuwa mbali nalo. Hata katika sulhul Hudaybiyah, baada ya ile suluhu ambayo Waislamu wengi waliokuwa na mtume siku ile waliona picha ya unyonge, mbona leo tumekuwa hivi? Lakini kwa hikma aliyompa, hikma ambayo alipewa mtume wetu Muhammad na nadharia yake iliyokuwa mbali, anayetazama mambo kwa upeo wa kuweza kujua maslahi ni yapi, yeye ndiye aliyewaambia masahaba, fanyeni tahallul na hiyo umra yenu, chinjeni wanyama wenu, nendeni na mkanyoe. Ikawa watu wana uzito juu ya hilo, hatujafanya umra, kosa gani sisi tudhalilishwe hivi? Basi kwa ushauri wa mke wake Ummu Salama, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukomea pale, alikwenda akafanya yeye, akachinja yeye, akanyoa yeye, na wote wakaanza kumfuata salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili awe yeye ni mfano bora kwa watu, hakutaka kabisa yeye aonekaniwe ni mtu tofauti na watu, pamoja na kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini ukisoma seira yake alikuwa akitangamana na watu wote. Akikaa na matajiri utamwona yeye ni mmoja kati yao, akikaa na maskini utamwona yeye ni mmoja kati yao, Akikaa na watoto yuwazungumza mpaka lugha ya wale watoto inaendana na wale watoto. Yani alikuwa anatangamana na kila aina ya watu, wazee, hata namna alivyokuwa anaamiliana na wanawake wakati ule. Kijakazi, mtu ambaye katika jamii anaonekaniwa ni mtu duni kabisa, lakini anaweza kumwambia Mtume twende, na Mtume akamfuata akamtimizia mahitajio yake. Namna alivyokuwa mutawadhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni amri amwambia kuwa mutawadhi. Hauwezi kuwa ni kielelezo katika jamii, wewe uko ngazi ya 10, watu wako chini. Shuka. Na ndio pale nawaambia maduati wote wanaofanya kazi ya da'wa, tunaojifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama da'iyan wa mubashiran wa nadhira, ishi pamoja na watu, vaa watu wanavyovaa. Mambo ya kujichukua na kwa wewe waamrisha kwa kidole sio manhaji ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuvuta nyoyo za watu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja ya ishara ya kwamba yeye kweli ni kielelezo bora ni kwamba yeye alikuwa akitangamana na watu wote, mabarobaro, vijana, wazee, wote, alikuwa yuko chini kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani alikuwa mutawadhi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Islam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni kielelezo katika jawanib zote, katika nyanja zote. Mushkila mkubwa leo huko ni pale tunapomchukua mtume nusu, au kila mmoja akamchukua mtume kulingana na ule mtazamo uliokita kwenye akili yake, na yawezekana kwamba unavyofikiria ndivyo alivyokuwa, lakini si hivyo tu, alikuwa na sampuli nyingine pia. Na lazima nipige mifano ndio muelewe, ndugu zangu Waislamu. Na hilo ndilo ambalo limetusababishia sisi vita leo, sababu Waislamu wote katika yale wanaoyafanya ya kheri, kila mmoja kisingizio chake yeye yuwamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni wangu. Kila mmoja wetu lugha yake ni hiyo. Lakini yale maswali nyeti hatujiulizi nafsi zetu kuwa mtume amekuwa wako kivipi. Tatizo ni kwamba tumemgawa huu mtume, kila mmoja akamchukua pale anapomtaka yeye, kwengine humuoni. Kuna wale waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam aidha kutokana na mawaidha waliokuwa wakipewa, au kutokana na nadharia ambayo imeathiri mabongo yao, au kutokana na qanaat wamekinai wao kwamba kweli mtume alikuwa ni hivi, wakamweka mtume kwenye sehemu ya kwamba mtume alikuwa ni mtu wa chini maisha yake. Mtume anafunga mawe kwa njaa, kunapita siku tatu mtume kwake hakupiki chakula, hula tende na maji. Mtume alikuwa ni mtu zahid, dunia ameipa mgongo. Mtume alikuwa anakesha usiku kwa sala na kulia. Sasa wale waliomsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam upande huu walifunga masikio yao, wakaona ya kwamba haya yametutosha. Kwa hivyo yeye anapotajiwa mtume tu humuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu darweshi, ni mtu wa kanzu zake vile zimechakaa chakaa, ni mtu yeye wa kuswali swali tu tahajjud basi, ni mtu yeye hata akitembea kwake ni kichwa chini. Wamuona mtume ni mtu afadhilisha umaskini, bimaana hapendi kula vizuri. Amuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kinamna hiyo. Sasa mtu sampuli hii huwa yuwataka watu wote wamuone mtume hivyo. Akiona watu wako kisampuli nyingine huona hawa wamemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona munavaa nguo nzuri nzuri? Mbona waendesha magari mazuri mazuri? Mbona mwajenga majumba makubwa makubwa? Na mtume ilikuwa nyumba yake ni hatua kadhaa, akisimama mkono wapiga kwenye dari.
Akili yake anataka watu wote duniani, Waislamu wote wawe hivyo, lakini yeye alichokikosa hakufungua jicho lake vizuri akaona na upande mwingine. Na haiwezi mtume wa Mungu aliyekuja katika jamii, ndani kuna maskini, kuna matajiri, kuna wanasiasa, kuna viongozi, kuna walimu, kuna wanajeshi, kisha awe yeye mtume atakuwa na namna moja kwenye maisha. Haiwezekani. Mtume hakutumilizwa maskini peke yake. Mtume wetu Muhammad ni mtume wa watu waliokuwa maskini, ni mtume wa watu waliokuwa matajiri, ni mtume wa wanaume, ni mtume wa wanawake, ni mtume wa watu waliokuwa na uongozi, ni mtume wa maimamu, ni mtume wa wafanyabiashara, ni mtume wa wote. Sasa ikiwa sote tuwe sampuli moja tu, tutaendesha vipi huu ulimwengu? Sasa ukija na wengine wenye mtazamo wa kisiasa katika Uislamu, na wao wanamuona Mtume sallam ni mwanasiasa. Hivyo maneno yao 10, matatu ni uongozi. Khilafa, khalifa, khilafa, khalifa. Yani wanaona tukipata uongozi shida zote zimeisha duniani. Hawataki kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye yule yule aliyekuwa mwanasiasa pia akikaa kwenye mihrabu na akiswali usiku mpaka miguu ikifura. Yeye anamtazama upande huo tu. Na kuna wengine nao walimuona Mtume ni qaid katika jeshi, yuqatilu al-a'da wal-kuffar, wakamuona Mtume fahuwa fi hayatihi layl nahar huwa mujahid yuqatilu al-kuffar wa yaqtuluhum. Hata ukampa lugha gani nyingine, yeye hataki kumuona Mtume ila kwa zawia hiyo kwamba yeye ni mujahid. Hivi aona watu wote wasiojilazimisha na jambo hilo bado hawamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani akitajiwa Mtume humuona Mtume na upanga na jambia. Pengine mtu huyo ndani ya nyumba yake hajui kuishi hata na mke wake. Na mwingine humuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtu wa tatawwu na kujitolea katika ibadat, basi na yeye akajiweka katika mambo kama hayo. Ukimuona picha yake utamuona kweli madhari yake ni madhari ile ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aipenda, na ni jambo zuri, lakini haishii hapo. Haishii kwenye kuwa umefuga ndevu au kanzu yako umeikata na mswaki umeweka sikioni na huachi swala ya witri ikaishia hapo. Mtume huyo huyo aliyekuwa hivyo, ukimpata katika biashara ni mkweli mwaminifu. Mtume huyo unayemuona hivyo, ukimpata nyumbani kwake hakuna mume bora aliyefaulu kuishi na wake zake kama mtume wetu Muhammad. Mtume huyo huyo ulimuona hivyo, ukimuona katika kuamiliana na watu, kafiri apata usalama na yeye licha Muislamu. Kafiri aweza kuishi naye kwa uzuri kama vile Mwenyezi Mungu alivyoeleza kwenye Qur'ani, la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Sasa tatizo la migawanyiko iliyo leo ni kwamba sisi wenyewe kwanza tumemgawa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja akamchukua kipande chake. Muislamu anaposikiliza Muhammadur Rasulullah lazima awe na imani kwamba mtume wetu Muhammad Mwenyezi Mungu kamjenga, kamlea, kampa kila kitu, kakamilika katika ule ubinadamu wake fi kulli jawanib. Kwenye mitihani, fasbir sabran jamila, hakuna anayesubiri zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye ibada Mwenyezi Mungu anamwambia ya ayuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Kwenye akhlaq, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kwenye kupambana na a'da, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar. Mtazame Mtume kwenye zawia zote au zawaya zote na nyanja zote za kimaisha, kisha umwige Mtume wewe kulingana na ile hali yako ilivyo. Kama wewe ni kiongozi jeshini, mwige Mtume kwenye jeshi alikuwa namna gani. Kama wewe ni imamu wa msikiti, mwige Mtume kwenye uimamu wake alikuwaje. Usiweke watu kwenye sala ya Isha eti kwa kuwa wewe ni mwiga sana Mtume ukawa husomea watu masuratul Baqara tu watu wakimaliza Isha saa 3 za usiku. Mtume alisalisha watu na alikuwa na hikma na alikuwa akichunga hali za watu, za wagonjwa, za wazee, mpaka siku moja uso wake ulikuwa mwekundu kumgeukia Muadh bin Jabal na kumwambia afattanun anta ya Muadh, Muadh, wewe ni fatani Muadh, watakufitinisha watu, alipofanya sura ndefu. Na ikiwa wewe ni mume kweli na wajihisi ni mume, umeoa mke mmoja au zaidi ya mmoja, Mtazame Mtume kwenye nyumba yako na jinsi gani aliishi na wake zake. Mbona leo mashakili ya ndoa yamekuwa ni mengi? Watastaghribu wallah. Njoni mtuulize sisi tunaojua na haya mashakili. Hutopata ati kazi zimekuja, ukija ukiwaangalia waliooana ni watu ambao labda hawatajiki, ama ni watu shekhe waja watu safal awal. Ukimuona copyright na madhari yake alivyo, mtu wa Mungu kabisa, lakini tabia zake mbovu. Mke anasema heri kuishi na simba ndani ya nyumba kuliko huyu mwanamume, ndevu zake zanitishia. Ndivyo zilivyokuwa ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo masala, ndugu zangu Waislamu, ni wewe pale ulipo mweke Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele. Hatuna haja na vazi lako wala madhari yako wala saful awali yako wala tahajjud yako. Iwapo wewe ni mfanyibiashara mrongo, huna uaminifu, muhtal, conman, dini gani ulionayo wewe? Yani imetosha wewe kuwa ni mfuasi wa Mtume eti kwa sababu ya madhari yako au ya shape yako ama wasafu saful awal ama waswali tahajjud, na huku wewe kazi yako ni biashara, na hakuna mtu mrongo kama wewe. Huwalipi wafanyikazi kwa wakati. Mtume aambia masahaba zake, anayekufanyia kazi jasho lake halijakauka mlipe. Wewe ni msunna wa wapi wewe? Mtume yupi wamfuata wewe? Wafanya kazi mwezi miwili mitatu hujalipe mishahara yao. Wewe wamfuata mtume gani mrongo kwenye biashara yako na viapo vya urongo? Wewe unadai kwamba wewe ni mfuasi wa mtume, mtume yupi wamfuata na biashara yako wewe? 90% ni riba, riba wala riba wewe. Basi tutosheke tu kwa sababu mvaa kanzu na ndevu zako nyingi, tuseme huyu ndiye mtu wa sunna wa kisawasawa au mfuasi wa Muhammad. Utadanganya mimi na mwenzangu, lakini huwezi kumdanganya Mungu. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa. Mungu anajua mcha Mungu ni nani. Na Mungu anapotaka kumuona mcha Mungu haangalii vazi aliyovaa wala haangalii kiwango cha ndevu zake ndefu kiasi gani. Abadan. Mungu huangalia moyo wake ukoje. Mungu huangalia matendo yake yako vipi. Mungu huangalia muamala wake na watu kwa sampuli gani. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir wa dhakara Allaha kathiran. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ndugu zangu, leo ikiwa tutaulizwa moja katika sababu za umma wetu kuwa hivi tulivyo, basi usiogope kujibu kuwa ni sisi tumemwacha mtume nyuma. Hatujamfanya mtume sallallahu alayhi wasallam kama kielelezo kwenye yote yanayofanywa, yanayodhihirishwa kwamba ni mapenzi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Yote hayo yavunjwa na aya moja tu, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ikiwa kweli nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu, maana yote mnayoyafanya ni mulimpenda Mungu kwanza, kisha ndio mkampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtume atupa habari sisi, waambie Muhammad hao, kama nyinyi kweli mwampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni. Sote tuweza kudai mapenzi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na hilo ni rahisi na hilo ni jepesi mno, kila mmoja kudai mimi nampenda mtume kwa njia anayoijua yeye, nyingine ni za sawa, nyingine ni za kimakosa. Lakini mujue yote hayo hayana maana kama hatutomfanya mtume sallallahu alaihi wasallam kama kielelezo kwenye maisha yetu, maisha yetu ya nyumbani, maisha yetu msikitini, maisha yetu ya sokoni, maisha yetu ya vitani, maisha yetu kwenye bunge, maisha yetu. Kama hatutamfanya mtume sallallahu alaihi wasallam kama kielelezo, basi mujue yale mengine yote tunayoyafanya ya kudhihirisha mapenzi moja kwa moja itakuwa ni mapenzi ya urongo.
Sababu anayempenda mtu kikweli humfuata. Na yale Waislamu, ikawa kwenye maisha yetu kila mmoja atamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatungekuwa kwenye hali hii kabisa, tungekuwa ni watu wengine kabisa, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale aliokuwa nao waliomfuata, historia imetueleza wale watu walikuwa ni watu aina gani. Leo angalia tulivyokuwa madhaifu, na sote tunadai kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tazama tulivyokuwa wanyonge leo. Tazama wanadamu jinsi gani wanavyotufanya leo kama Waislamu. Ni kwa sababu tumekosa mwelekeo. Sisi hutazamana sisi kwa sisi tu, na kila mmoja humtuhumu mwenzake kwamba wewe si mtu wa sunna, wewe si mfuasi wa Mtume, wewe ni... Sisi tumebakia na hilo tu. Yareti kila mmoja atajitazama nafsi yake. Unajua mimi naweza kukuuliza wewe swali na sihitaji jawabu, jawabu ukaona wewe mwenyewe. Hata wewe waweza ukajiuliza, Mtume afufuke leo aje kwako nyumbani, aweza kukaa dakika 5? Mtume aje leo afufuke aone watu kwenye zefi barabarani, wake kwa waume na nini hivi, mwadhani Mtume atakwenda kuwakumbatia wale aseme nyinyi wangu kwa sababu mwanipenda? Mtume sasa salama ashuke kule kwao alipotumulizwa, aone sasa waimbaji kutoka kila nchi wakiletwa kule na bendera ya la ilaha illallah ndio mkomboa mwanamke kufunga kucheza kiuno. Hivi Mtume atawakumbatia awaambie nyinyi ni wangu, yatosha kwamba mapinga maulidi nyinyi? Tusijidanganye ndugu zangu Waislamu, hayo yote hayana maana na yote hayana faida. Ukweli ni kwamba mtafute Mtume kwenye maisha yako, yuko wapi? Yupo au hayupo? Mtafute Mtume ndani ya nyumba yako na wanao na mke wako, Mtume yupo au hayupo? Na yale tungemaliza muda wetu wote kwenye kuyazungumzia haya, tungekuwa tumefanya jambo. Sasa palipobaki ndugu zangu Waislamu, tumswalieni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namuomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe wenye kusikiliza na kufuata. Tutoke msikitini hapa, kila mmoja aangalie kasoro yake iko wapi kwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, arekebishe. Yatosha kwamba sisi leo tumeaidhika.